Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu mtazamaji wa JAI Online TV. Ni matumaini yangu mzima kiafya, lakini kwa wale ambao wanatatizika afya zao, Allah aweze kuwapa shifa, warudi katika hali zao za uzima. Nikualike tena siku nyingine tena kwa mara nyingine tena, wewe kijana, wewe Mtanzania, katika kipindi bora kabisa cha saikolojia, na hapa tunawasanua vijana ama tunawaelewesha vijana kuhusiana na masuala mbalimbali. Hapa ndio tunawagusa vijana na kuwafunua akili zao. Leo nipo na Mtila Mswahili ambaye ni mtaalamu wa masuala ya saikolojia kutoka pale katika shule ya Brilliant Academy. Mimi langu jina naitwa Masudi bin Ali. Kwa pamoja tutakwenda kuzungumza kuhusiana na kitu ambacho kinaitwa connection. Bila shaka kama wewe ni kijana tayari umeshakutana na neno hili connection. Ilitokezea pengine unahitaji ajira ukaambiwa huwezi kupata bila kupata connection. Wakati mwingine hata vijana wanataka kwenda kusoma wanaambiwa mpaka upate connection ndio uweze kupata chuo. Kuna siri gani nyuma ya connection? Yupo mtaalamu wetu hapa atatuweza kutufahamisha zaidi.
Asante sana. Tukizungumzia connection nazungumzia watu. Basi connection maana yake ni watu. Sasa watu washindwa kuelewa maana connection ni nini. Connection maana yake ni watu. Katika maisha yetu haya maana yake tunahitaji watu. Ndio maana tunahitaji nini? Connection. Kwa sababu gani? Umezaliwa na watu. Unaona? Ukalelewa, ukakua, ukapelekwa skuli na watu. Unaona? Ulipopelekwa skuli na watu ukasomeshwa na watu. Baadaye ukamaliza, unaona? Ukapata kazi, unaona? Ulifanyiwa interview na watu. Unaona? Baadaye watu wao wakaja kwa kuajiri. Bwana njoo tukuajiri, ukaja ukaajiriwa kwenye taasisi ya watu. Sawa? Kwa hiyo watu ndio wamekuajiri. Ukafanya kazi, ukafanya kazi, ukafanya kazi, ukafanya kazi, maisha yakaanza kuendelea, maendeleo yakaendelea, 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 hatimaye ukaanza kujitegemea. Unaona maisha yako. Lakini pia ukaanza kutaka kupata mahitaji yako mwenyewe binafsi. Unaona, kutaka kujenga nyumba, nyumba imejengwa na watu. Unaona? Lakini pia unataka kuagiza gari, umewatumia watu. Kwa hiyo maisha maana yake ni nini? Ni watu. Kwa hiyo tukisema connection tunazungumzia nini? Tunazungumzia watu. Unaona? Hatimaye umeumwa, unatibiwa na watu. Unaona? Hatimaye umetaka kuoa, maana umemuoa mtu. Unaona? Watu walioenda kukufanyia harusi ile manake ni watu pia uliwatuma watu kwenda. Kwa hiyo maisha yote ambayo tunaishi manake ni kwa sababu nini? Kwa sababu ya watu. Ndio maana tunatakiwa tuishi na watu vizuri kwa sababu watu ndio connection. Kwa watu ambao msichokijua, connection manake ni watu. Kusema mimi na mjomba wangu yuko sehemu fulani ni mtu. Unaona? Na yeye pia ana watu. Kwa hiyo yeye ana nafasi ya kuweza kuambia watu waweze kukuweka katika nafasi ambayo unaitaka. Kwa hiyo kuanzia leo niwaambie tu vijana kwamba utavyosikia connection maana yake ni watu. Kwa hiyo mwisho tuishi na watu vizuri, sababu kila kitu hakiwezi kufanyika bila watu. Asante.
Naam, bila shaka kama kijana mwenzangu tayari umepata kuelewa maana halisi ya neno connection. Labda ulikutana na vijana wenzako ukahitaji kitu, lakini wakakuambia kwamba kitu hiki hakiwezi kupatikana bila kupatikana connection. Nadhani connection umeielewa vizuri. Ni wakati wako kwa wewe ambaye bado hujasubscribe kuweza kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili wa kwanza kupata video zetu. Huu ni mfululizo wa vipindi vyetu, bila shaka utavipata kupitia hapa JAI Online TV, ambapo tunakusanua wewe kijana kuhusiana na masuala mbalimbali yanayokuhusu wewe kijana. Mimi langu jina naitwa Masudi bin Ali, lakini mtaalamu wangu wa masuala ya kisaikolojia kutoka pale katika shule ya Brilliant Academy ni Mtila Mswahili. Hadi wakati mwingine, JAI Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.